Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na michuano hii ya Kombe la Dunia ama mechi hizi za kufuzu kwa michuano ya Kombe la Dunia itakofanyika mwaka 2026 kule bara la Amerika ya Kaskazini. Taifa Stars, timu yetu ya taifa, imeshaanza mazoezi, imeshaanza maandalizi yake vizuri kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Morocco na dhidi ya Niger. Tupo na Mussa Kawambwa, mmoja kati ya wachambuzi mahiri kabisa kutokea kituo cha redio cha UFM. Bwana Mussa Kawambwa, heshima yako.
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, tuko vizuri.
Hongera kwa kutimiza miaka 13 kwenye hili gemu la utangazaji na tasnia ya uandishi wa habari kwa ujumla.
Asante sana. Asante, nashukuru. Kwa mtu mwingine ambaye anatazama anaweza akasema mbona bwana mdogo miaka 13 tu na anapongezwa, kwa sababu unakuta yeye ana miaka 20, 25, 30, 40, lakini kila mtu anakuwa na milestone yake. Kila mtu anakuwa anakwenda na ana achieve kitu fulani. Hata waliofikisha miaka 40 kuna kipindi nao walitimiza miaka 13 wakafikisha 14. Kwa hiyo si kazi ndogo na wala sio kazi nyepesi, ni uvumilivu tu ambao umetufanya pia kuendelea kuwepo kwenye tasnia hii ya habari, lakini pia passion ni kitu ambacho nimekipenda, nilikipenda, nazidi kukipenda na ni kitu ambacho pia nimesomea.
Sawa, ukiambiwa labda uwaambie wasikilizaji ama watazamaji, uelezee kwa ufupi, labda kwa maneno matatu au manne, miaka yako 13 kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, ungependa kuwaambia nini?
Ni tasnia ambayo imeniheshimisha sana. Mussa Kawambwa leo hii ukitaja jina, kuna watu ambao wataanza kukuambia na ziada, maneno ya ziada ambayo wewe hata kama ulikuwa yafahamu. Wapo watakaosema mzee wa upupu, wapo watakaosema mzee wa maji ya mdimu, wapo watakaosema Kawambwa JR na majina mengine mengi tu ambayo nilijaribu kujenga hiyo legacy yangu katika upande huu wa habari. Lakini wengine watakwambia ni kijana msikivu, wengine watakwambia ni kijana ambaye anatoa nafasi kwa vijana wengine, ameshika watu mikono. Katika miaka yangu 13 nimeshika mkono watu wengi tu ambao sasa hivi wamekuwa pia nao ni maarufu, wengine hata kunizidi mimi kwenye tasnia hii ya habari. Lakini pia nimepata nafasi ya kujenga mahusiano na watu wengine ambao walikuwa wapya, sio ile cycle ndogo ambayo nilikuwa nayo hapo zamani. So kikubwa naweza nikasema ni hicho, nimejifunza, naendelea kujifunza, lakini pia nimepata sehemu ya kusema kwamba hapa hii ndio PO box yangu. Yaani saizi ukisema Mussa Kawambwa huwezi kumtenganisha na wanahabari. Ndio.
Naam, huyo ni Mussa Kawambwa ama Kawambwa JR ama Kawambwa Junior. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusiana na michezo, na kama ambavyo tunafahamu timu yetu ya taifa ya Tanzania tayari imeshaingia kambini kwa ajili ya maandalizi yake dhidi ya timu ya taifa ya Morocco na timu ya taifa ya Niger. Bwana Kawambwa, tumeona nyota wale wa timu yetu ya taifa ya Tanzania wanaocheza soka la kimataifa akiwemo Simon Msuva, kina Haji Mnoga wamewasili na wamejiunga na wenzao kambini kwa ajili ya mechi hii dhidi ya Morocco. Unaitazamaje mechi hii Taifa Stars dhidi ya Morocco?
Watu wengi wanatazama mechi ya Morocco nadhani kwa sababu pia ukubwa wa kikosi ama niseme pia ile profile ya timu ya taifa ya Morocco. Lakini tuna michezo miwili. Tuna mchezo dhidi ya Niger, alafu tuna mchezo dhidi ya Morocco. Kwa hiyo nimesema watu wengi wana focus hivi, ni kama vile wanaona hii mechi dhidi ya Niger kama imeisha hivi, yani hatutopata changamoto. Yes, tumekuwa na rekodi nzuri sana away from home, tukiwa ugenini tumekuwa na rekodi nzuri, lakini nadhani wachezaji, benchi la ufundi, mwalimu, wote ambao wanahusika wana focus zaidi na michezo yote miwili. Sio kwa ubaya, lakini Morocco wametuacha mbali sana. Mpira huu unakuwa una maajabu yake. Mpira unakuwa saa nyingine, ndio maana pia unapendwa. Yani ukisema that's football, watu huwa ndo wanamaanisha hivyo kwamba Real Madrid anaweza kufungwa na Rayo Vallecano, sijui Manchester City anaweza kufungwa na Bournemouth. Yani hayo ndo raha ya mpira wa miguu. Ndio maana pia unakuwa na mashabiki wengi, kwa sababu unachokwenda nacho sio unachokipata, matarajio yako sio yale ambayo yanakwenda yanatimia. Tunaweza tukamfunga Morocco, Tushawahi kumfunga Morocco 3-0 wakiwa 3-1, alikuwa na kina Marouane Chamakh kipindi hicho. Bado hata lile daraja la kina Chamakh lilikuwa juu kuliko sisi, lakini la sasa hivi inawezekana pia tunaona kwamba tumepunguza. Unajua kiuhalisia soka letu la Tanzania kuanzia kwenye upande wa vilabu mpaka timu ya taifa kuna daraja fulani hivi tumekwenda kuwapunguza wale ambao walikuwa wametuacha mbali. Sasa hivi tukiingia nao unaona kabisa mtu anaweza kusema kabisa hii mechi itakuwa ngumu, na inakuwa ngumu kweli. Tofauti na zamani ilikuwa ndo level za kina Shelisheli huko Somalia, yani tulikuwa chini sana. Ni timu ambazo mtu akipangwa nazo anasema hapa mimi nakwenda kujipigia. So mambo yamebadilika, na kama ulivyogusia tumeanza pia kutanua mabawa, tumetanua hizi mbawa professionals, watu ambao wanacheza kwenye ligi kubwa. Leo hii tuna mchezaji Taifa Stars anacheza Shakhtar Donetsk ambayo inashiriki Champions League. Samatta alishakwenda kucheza mpaka Liverpool ambayo ndo nahodha, amecheza Galatasaray, I mean, amecheza Fenerbahce, sasa hivi yupo PAOK, amecheza pia KRC Genk. So hiyo inakupa watu picha kwamba yes, sasa hivi tunaanza kupata watu ambao wanaweza kucompete, kwa sababu hawa wanaocheza Ugiriki, wanaocheza sijui Ukraine, wanaocheza Denmark, wanaocheza wapi, wengine wanashiriki Champions League, wengine Europa, lakini pia wanakutana na watu ambao ni kwenye ligi ambazo zina ushindani sana, ligi ambazo ni ngumu sana. So hata wakikuja kukutana nao kwenye timu ya taifa inakuwa rahisi kuweza kucope nao. So ni mechi ngumu of course, kama ulivyosema, mechi ya Morocco itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia itatoa taswira zaidi mchezo wa kwanza wa Niger kabla wa Morocco.
Sawa. Tukiangalia mechi ambayo tulicheza na Morocco tukaibuka na ushindi wa mabao 3-1 kipindi kile cha kina Marouane Chamakh, lakini kwa upande wetu mabao yetu alifungwa na Mbwana Samatta alifunga mawili na Thomas Ulimwengu akifunga bao moja. Mpaka sasa Mbwana Samatta ndiye nahodha wa timu yetu ya taifa, lakini ukiangalia kikosi cha Morocco wachezaji wengi waliocheza mechi ile ni kama wameshaondoka, zama zao ni kama zimepita. Unadhani utofauti uliopo baina yetu na Morocco kwenye swala hili limekaje?
Sasa inategemea kwa sababu naamini hata sisi wachezaji waliocheza kwenye kile kikosi sio kwamba wapo wote, na ndio maana hapo umemtaja Mbwana Samatta, na inawezekana yeye mwenyewe Thomas hayupo tena kwenye kikosi cha timu ya taifa. Inawezekana hata Samatta kipindi hicho alikuwa sio, inawezekana alikuwa bado bwana mdogo sana, yani alikuwa ni ndo katika wachezaji ambao wanachipukia, wapo katika ile level ya kusema hawa ni vijana. Kwenye hizi timu unaweza kukutana na wachezaji hao mmoja wawili ambao wanakaa kwenye timu kwa muda mrefu sana. Lakini Morocco tuliocheza nao kipindi kile wengi ndio walikuwa wanakwenda ku fade out. Na ndio maana unaona hata walivyofungwa na Taifa Stars ilikuwa ni shocking. Yani kwao ilikuwa ni moja kati ya matokeo ambayo yaliwashangaza. Yani sio kama waliwafukuza, wengine hawakuitwa tena. Unaona hata kina Marouane Chamakh kiwango chao pia kilikuwa kina drop. So naamini ni nyakati tu ambazo hapa zilikutana, lakini kikosi chetu sisi naamini kimebadilika pia sana, kimebadilika zaidi. Tunaona kina Ben Stark yao hawakuwepo, ni vijana ambao wameingia. Hata huyo Miroshi ambaye tumesema anacheza Shakhtar Donetsk ni vijana wadogo ambao ndo wameingia kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kuna mabadiliko, na mpira saa nyingine historia inalipa, lakini huwezi kuingia kwenye mpira wa miguu kasa nilimfunga Morocco 3 au tulifungwa 7 kule na Algeria, basi tutafungwa hizo hizo 7 kila siku. Hapana, mpira unabadilika na matokeo pia yanabadilika.
Sawa, tukirudi kwa kocha mkuu wa timu yetu ya taifa Adel Amrouche, aliwahi kusema kwamba baada ya kucheza mechi dhidi ya Algeria, alisema kwamba timu yetu ya taifa ni kama inaathiriwa sana na uwepo wa wale magolikipa wa kigeni kwenye hizi timu kubwa za hapa Tanzania, akimaanisha Simba, Yanga pamoja na Azam. Akasema hiyo inakuwa na changamoto kubwa sana kwenye selection ya kikosi cha timu ya taifa. Kwa upande wako, uwepo wa magolikipa ambao wapo kwenye timu ya taifa, ukizungumzia Beno Kakolanya, Aishi Manula, Abutwalib Mshery, Metacha Mnata, lakini pia kwa magolikipa hao unadhani kuna kitu gani hasa ambacho unadhani kinapungua ama kinaongezeka kwa uwepo wao
Sioni kitu ambacho kinapungua, wala siwezi kitu ambacho labda niseme kinaongezeka sana. Ni maoni yake, na nadhani anataka kwenda kwenye ule mrengo wa timu hizi ambazo zinashiriki ama nchi kama hizi za Afrika ya Kaskazini. Mara nyingi kwa mfano Misri, golikipa lazima awe mzawa kwenye vilabu vyao.
kwenye vilabu vyao?
Wamefanya research wakaona kwamba inawafaa system hiyo na wakaweza kuimplement. Hatukatazwi kuiga, sio dhambi. Naweza tukaamua na sisi Tukafanya hivyo. Lakini kweli inaweza kuwa ni mwarobaini ama isiwe mwarobaini. Unajua hii ni kama ile kesi ya kusema wachezaji wa kigeni wawe watano, sijui mara tukaongeza ongeza, sijui mara wawe 8, leo hii 12. Yes, yani unaona kabisa idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni sasa hivi kwa namna moja au nyingine imekwenda kusaidia ligi yetu. Tusifiche hilo wala hata tusikatae. Leo bendera ya Simba na Yanga huko Namungo, Azam FC zinapeperushwa kimataifa, wapo waliopeperusha huko KMC na wengineo. Mchango mkubwa wa wachezaji wa kigeni ulionekana pia. Lakini pia wanaweza kawa sahihi watu wakasema kwamba wachezaji wa kigeni wawe watatu tu au wawe watano, kwa kuwapa nafasi wazawa, na bado pia ikalipa. Unajua kuna jambo ambalo lazima tulitazame. Ni timu ngapi kwenye ligi yetu ambayo ina wachezaji wazawa? Hususan katika upande wa magolikipa. Wazawa wapo wengi.
Wengi, yes.
Wazawa wapo wengi. Wewe chukulia tu ile idadi ya wazawa nazungumzia kuanzia kwa goalkeeping mpaka safu ya ushambuliaji. Wazawa ni wengi kuliko wageni. Lakini hawa wazawa na bado still unakuta wanapata nafasi ya kucheza kwenye vikosi vyao. Mbona hawaoneshi labda kiwango hicho ambacho labda watu wanakililia kuliko ambao wanapewa nafasi wachezaji wa kigeni? Kuna namna tu ya kuweza kutwist. Wapo magolikipa hapa wazawa washapata nafasi tena timu kubwa, anaanza panga pangua, lakini bado unaona kiwango chake hakijawahi kuwa improved. So ni kwenye level tu ya ushindani. Leo hii Aishi Salum Manula hadi Simba wanakuja wanamletea golikipa wa kigeni kwa sababu tu aliumia muda mrefu.
Yes.
Tunakubaliana?
Yes, tunakubaliana.
Simba walikuwa na mpango na golikipa wa kigeni kwa sababu baada ya injury ya Aishi Manula wakaona hapana, sasa ni muda sahihi labda wa kumleta golikipa, lakini hata golikipa ambaye ameletwa mwenyewe huyo mzawa still ameshindwa kuprove kwamba anaweza kumweka nje Aishi Manula.
Baada ya insha
Ni swala la muda tu, naona ukiachana na ile mechi ya dabi, akirejea kwenye utimamu wake Aishi Manula nafasi yake iko pale. Kwa hiyo ukiwa una compete, ukiwa katika level ya juu, Shabalala na Kapombe kwenye upande wa kushoto na kulia, Simba amekaa muda mrefu sana. Inawezekana sasa hivi kwa sababu ameshacheza michezo mingi ndio maana watu wanaona hayo ambao wanaona sasa hivi, lakini bado wamekaa kwenye muda mrefu na watu walikuwa hawafikirii kuleta wachezaji wa kigeni katika maeneo hayo. Ukiwa una perform, hakuna mtu yeyote anaweza kukuweka nje. Leo nenda Yanga pale, waambie Yanga tunataka beki wa kati wa kigeni ambaye ndo atakuwa anaanza.
Labda ule Gift Fred.
Gift Fred si yupo pale? Si mgeni yule? Mbona anakaa bench? Kwa sababu Yanga beki wa kati wawili ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Jobu, alafu na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wanapishana, wala hata hawawazi kwenye mechi fulani wamwanzishe Gift Fred. So far ukiangalia, nazungumzia huyu ni mgeni, lakini bado unaona Yanga wanarely kwenye mabeki wao watatu ambao ni wazawa, Bakari Nondo, Bacca pamoja na Dickson Job. Hawa ni wazawa. Kwa nini? Na hakuna hata mtu ambaye anabisha, lakini kuna namna ambavyo kuna mchezaji wa kigeni akija mwenyewe unasema hey, yao yao. Unasema hey, hii kweli balaa. Huyu unamwekaje nje yao yao? Ukienda upande wa kushoto Lomalisa sofa amekuwa anacheza vizuri. Huu ni mfano tu. Ukienda Azam the same. Azam mtu kama kina James Akaminko wale wamekuwa wakiperform vizuri. Kwa hiyo haijalishi ni kwenye nafasi ya goalkeeping, haijalishi kwenye nafasi ya wapi. Mimi ninachoamini mzawa akiwa kwenye ubora, akiwa na kipaji, ni ngumu sana kumweka nje kwa sababu hata watu watakukataa. Wewe watakwambia kwa nini unamweka nje huyu kwenye kiwango chake ambacho kipo bora zaidi hapa.
Na kiwango chake.
Kuna muda hapa nani alikuwa anafikiria kumweka John Raphael Bocco nje kwenye ubora wake? John Raphael Bocco akiwa Azam FC. Ilikuwa ni ngumu sana kufikiria kumweka nje. Yes.
Sawa, tuangalie pia, tumeona timu zetu za taifa zimekuwa zikishiriki michuano mbalimbali. Ukizungumzia JKT Queens wametoka kuwakilisha nchi kwenye michuano ile ya CAF Women Champions League, lakini pia timu za vijana nazo zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani ushiriki wa timu zetu kwenye michuano hii ya kimataifa zinawapa deni gani hasa vijana wa Taifa Stars kwenda kuelekea katika mechi hizi?
Kushiriki ni jambo moja, lakini unashiriki katika ubora gani hilo ni jambo la pili. Taifa Stars sasa hivi kiu yetu kubwa ni kufuzu kwenda kombe la dunia. Kama AFCON tumeshakwenda na tunakwenda tena, na tayari tuna uhakika wa kushiriki AFCON 2027 kwa sababu tu ni wenyeji.
Wenyeji, yes.
Yes, yani hiyo tayari imetupa tiketi ya moja kwa moja. Yani 2027 sisi Wala hatuna shida sio na mambo ya qualification wala nini, tayari tumeshafuzu sisi, Kenya na Uganda, timu tatu tayari zipo kwenye AFCON 2027. Kwa hiyo AFCON ni sio story tena. Story ya AFCON itakuja tutakapotinga hatua ya 16 bora, tutakapotinga hatua ya robo finali, tutakapotinga hatua ya nusu finali, tutakapotinga hatua ya finali, na hiyo itakuwa ni balaa sasa tutakapochukua kabisa na ubingwa wenyewe wa AFCON. Hizo ndo story tunazozisubiri kwenye AFCON, lakini sio Stars imefuzu kwenda AFCON. Tulirukaruka sana hapa baada ya kumtoa Uganda. Mimi kumchapa Uganda ile 2019 goli la Gray Morris, nakumbuka nilikuwa kwenye shangwe ya hali ya juu sana kwa sababu stories zilikuwa AFCON bana, mara mwisho mwaka 80. Ilikuwa mwaka sijui mwaka 80, miaka mingi, wengine kwa hatujazaliwa, umenielewa? Kwa hiyo kuna ile shauku na hamu ambayo unaipata kuona timu yako inakuwa inafuzu. Ndio sasa kwenye kombe la dunia siku pa tumefuzu kwenda kombe la dunia. Hapa si Magomeni Kota hapa. Patakuwa balaa hapa, patapigwa vigoma, watu watazunguka, watu watakesha, watafanya nini, na itakuwa hivyo ni nchi nzima, kwa sababu itakuwa ni story kubwa, historia itakuwa imeandikwa kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia, na naona inawezekana. Na kwa sababu gani inawezekana? Idadi ya timu imeongezeka, umeelewa? Idadi ya timu mpaka kufika kwenye michuano hiyo ya mwaka 2026, 2030, 2030 na ngapi, 34, kila siku idadi ya timu inaongezeka. FIFA wanajaribu kufanya maboresho ili kila taifa nalo pia liweze kushiriki. Ni wakati wetu, naamini pia inawezekana, ni wakati wetu, lakini tukienda kushiriki tuwe na malengo, tujue kabisa mikakati ambayo tunaipanga. Na hizi timu zetu za mbili, Simba na Yanga, na kama vile wameshaanza kuseti standard kwamba jamani, hapa kwanza nyumbani tuchukue pointi ya alama za nyumbani, tukitoka kule hayo kwanza ndo tutayajua huko baadaye, lakini hapa nyumbani ukishakula chuma tatu bila, mechi ya ugenini inayofuata utakuwa down sana. Kwa hiyo tuweke mikakati, tunaangalia ile fixture, tunasema huyu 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 huyu, kwa sababu watacheza hapa au itakuwa hivi. Hata kama ni ya ugenini unampangia mikakati, lakini sio tunakwenda tu kushiriki. Na wewe nikasema inategemea unashiriki namna gani, upo kwenye level ya ushindani ama unashiriki ili uonekane ni mmoja kati ya timu ambazo zimeshiriki.
Sawa, na serikali wamekuwa wakiweka mkono wake karibu sana na michezo, na tukizungumzia hivi rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameahidi kutoa ndege kwa ajili ya kuisafirisha timu yetu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika mechi hizi za kufuzu michuano hii ya kombe la dunia. Uhusika wa serikali moja kwa moja kwenye michezo unatoa taswira gani kwa future ya timu yetu kwenye michuano hii?
Inatoa taswira nzuri, yani hakuna neno ambalo unaweza ukalisema likaharibu sifa ya serikali katika swala hili la kuzisaidia hizi timu, kuanzia timu ya taifa mpaka upande wa vilabu. Kila mtu sasa hivi nchi hii amefurahia zile zawadi mama ambazo alikuwa anazitoa kwenye hizi timu ambazo ni timu za taifa mpaka kwenye vilabu. Serikali imejitahidi sana kuwa karibu na Wizara ya Michezo, kwa sababu ni wizara ambayo inatoa ajira nyingi kwa vijana, na vijana ndio taifa la leo na kesho. Vijana ndio kila kitu, so wanafanya kila liwezekanalo ili tuweze kupata kile ambacho tunakitamani au tumekiwekea kwenye malengo. Tunajua connection ya flights ama hizi ndege kutoka hapa kwenda hizo nchi, Morocco, Algeria, Tunisia, huwa ni mtihani sana. Mimi nazungumzia hivyo kwa experience, nafahamu hizo connection za kwenda huko. Kwa hiyo saa nyingine unatoka hapa mpaka Qatar, unatoka hapa mpaka Dubai, unatoka hapa mpaka Uturuki, ufike pale tena uchukue ndege nyingine, ufike unaweza kushangaa umechoka. Siku ndo hiyo hapo tena ya mechi imekaribia. Kwa hiyo ni jambo jema sana, ni jambo ambalo pia litatoa fursa kwa wanahabari, wadau wengine wa michezo wengi zaidi kwenda kuliko kama ingekuwa kuna swala zima la kukata tickets. Kwa hiyo hapo mtu atakuwa anajigharamikia labda malazi na chakula, kwa hiyo itakuwa imepungua gharama kidogo, tiketi ya kwenda na kurudi unajua umeshapata seat. Na si mara ya kwanza Yanga walipewa ndege na rais wakaenda nayo kule finali, yes, ya Algeria. Kwa hiyo mimi naamini kwamba itakuwa ni jambo jema sana, na hii yote pia inawachagiza wachezaji waone kwamba wana deni. Ujue kauli ya rais ni amri. Yes, sasa rais anajitolea mpaka ndege, alafu wachezaji waende kule wasijitume, kidogo itakuwa haileti picha nzuri. Wanatakiwa wapigane mpaka tone la mwisho. Yaani hata kama mnafungwa, mnaonekana kabisa kweli mlikwenda kupambana. Yes.
Bwana Mussa Kawambwa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia naamini watazamaji wa Bwigane TV watakuwa wamefaidika na watanufaika na hichi ambacho umekisema.
Shukrani sana Urub.
Asante. Naam, huyo ni Mussa Kawambwa, mmoja kati ya wachambuzi mahiri kabisa kutokea kituo cha UFM. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za michezo zinazojiri hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.